Karibu Tuzo Online.
Shukrani sana kwa wewe ambaye bado unaendelea kutufuatilia. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Hivi sasa tunayo taarifa kutoka Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara, taarifa ambayo imetolewa na Idara ya Habari na Mawasiliano, Bodi ya Ligi Kuu Tanzania leo tarehe 8 ya mwezi wa 11 mwaka 2022. Taarifa yenyewe ni kwenda kwa vyombo vya habari na inasema kwamba Kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi ya Bodi ya Ligi Kuu Tanzania katika kikao chake cha Novemba 4, 2022 kimeweza kupitia mwenendo na matukio mbalimbali ya ligi na kufanya maamuzi yafuatayo. Kwanza ni ligi kuu ya NBC ambapo mechi namba 64, mechi ambayo ilikuwa ikihusisha Yanga dhidi ya klabu ya Simba, mchezo ambao uliisha kwa sare ya bao 1-1. Timu ya Young Africans imetozwa faini ya shilingi milioni 5 kwa kosa la kuingia chumba cha kuvalia kupitia mlango ambao sio rasmi kuelekea mchezo tajwa hapo juu ambao ulifanyika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam Oktoba 23 mwaka 2022, na adhabu hiyo ni kwa uzingativu wa kanuni ya 17 ibara ya 21 na 60 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Lakini pia mchezaji wa timu ya Young Africans Stephane Aziz Ki pamoja na Clatous Chama wa klabu ya Simba wamefungiwa michezo mitatu na kutozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kukwepa kusalimiana na wachezaji wa timu pinzani kabla ya kuanza kwa mchezo tajwa hapo juu. Na wachezaji hao kwa nyakati na mazingira tofauti walionekana kufanya kila kwa kusubiri nje ya uwanja ili kusubiri zoezi la kusalimiana likamilike ndipo waingie uwanjani. Na adhabu hii ni kwa uzingativu wa kanuni ya 41 ibara ya 5 kifungu cha 5.4 ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti kwa wachezaji. Lakini pia mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga Israel Suma, Kais Mwasonge, Saud na Mohamed Mposo wamefungiwa michezo mitatu kwa kosa la kuwavamia waamuzi wa mchezo tajwa hapo juu wakiwa wanaelekea chumbani wakati wa mapumziko kabla walinzi wa uwanjani stewards hawajaingilia kati na kuwaondoa. Mashabiki na wanachama hao ambao wanatumiwa na klabu ya Young Africans kama maafisa wasaidizi wa usalama walionekana kupitia picha jongeo, yani video zilizonaswa na kamera za uwanja wa Benjamin Mkapa wakifanya kitendo hicho wakiwa katika njia ya kuelekea vyumba vya kuvalia. Adhabu hii ni kwa uzingativu wa kanuni ya 47 ibara ya 2 ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti kwa klabu. Lakini pia mechi namba 74 Geita Gold dhidi ya Young Africans, mchezo ambao ulimalizika kwa Yanga kuondoka na ushindi wa bao 1-0. Mwamuzi wa kati Florentina Zabron amepelekwa kamati ya waamuzi ya TFF kwa kosa la kushindwa kutafsiri vyema sheria 17 za mpira wa miguu katika mchezo tajwa hapo juu. Na kamati ya waamuzi ya TFF italitazama kitaalam tukio la pigo la penati la klabu ya Young Africans dhidi ya Geita Gold katika dakika 18 ya mchezo kabla ya kuishauri kamati kwa kuzingatia kanuni ya 42 ibara ya kwanza ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti wa waamuzi. Lakini pia katika ligi ya Championship, mechi namba 46 Pamba dhidi ya Pan Africans, timu ya Pan African imepewa onyo kwa kosa la kuchelewa kuwasili kwenye mkutano wa maandalizi ya mchezo kwa dakika 5, huku pia ikichelewa kwenye chumba chao cha kuvalia wakati wa mapumziko, jambo ambalo lilisababisha kipindi cha pili cha mchezo tajwa hapo juu kichelewe kuanza kwa dakika 5. Na adhabu hii ni kwa uzingativu wa kanuni ya 17 ibara ya 2 kifungu namba 2.2 na ibara ya 17 kifungu namba 33 na 60 ya Championship kuhusu taratibu za michezo. Mechi namba 55 ambayo iliwakutanisha Fountain Gate dhidi ya Ndanda, klabu ya Fountain Gate imetozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la mashabiki wake kwenda kusimama nyuma ya goli la klabu ya Ndanda na kuanza kumtolea lugha za matusi golikipa wa timu hiyo akimshutumu kuwa ameweka kitu golini ambacho kinazuia Fountain Gate kuweza kupata ushindi. Na mashabiki hao walimshinikiza mtoto muokota mipira kwenda golini na kuchukua chupa ya maji ya golikipa huyo kisha kuweza kuitupa nje. Naam, kama ambavyo umeweza kusikia, hiyo ni taarifa kutoka Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo imetolewa na Idara ya Habari na Mawasiliano leo Novemba 8, 2022. Unaweza kutuambia kwenye comment section hapo chini umepokeaje taarifa hiyo, lakini pia maoni yako ni yapi? Usisahau tu kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.